Na sisi tuko self-contained, tukija tunakuja na padri wetu, misa ya kwanza tulikuja na padri wetu, na hii ya pili niko hapa, na pia misa ya leo tunaletea padri wetu, ndio msione kama tuko tu kutangaza habari bila uenezaji wa Injili. Kila kundi la media house has spiritual leadership in those organizations. Niliyesimama hapa, jina langu ni ndugu mdogo Kapuchini Stefano Makakutu, na mimi nimesema ni Kapuchini, pia nafanya na TV kama Capuchin TV kuwa in charge social media, na tumeambiwa hapa na mwakilishi tuweze kama vijana na kila mtu kufuata our social media handles. Tuko na social media handles zote, tuko na TikTok, tuko na X, lakini sio X ya kwa ni X ya Twitter. Tuko na Facebook, tuko na Instagram, na hizo zote social media accounts, and from there you get information about us, about what we do. Na the media houses that produces books and journals and booklets, tunaalikwa pia tuweze kuzipata na kuzisoma, kwa sababu ina vitu nyingi, habari na pia maelekezo kuhusu watakatifu, kuhusu imani yetu ambazo zinatujenga kiimani, ili tuweze kuambiwa juma hili la nne, mada ya kipindi cha Kwaresma ni kuhusu elimu, and therefore we must be able to learn, we must be able to make sure our children get the education they need. They say education is the equalizer. Unaweza kuwa katika familia maskini, unaweza katika familia tajiri, lakini unapoenda kutafuta kazi, ndio wakati mwingine kuna corruption, unaweza kuwa kazi, lakini kitu cha kwanza utaulizwa, leta vyeti vyako. Before waende mchakato ya kuleta kuchagua nani anapata kazi, watakuomba kwanza ulete vyeti vyako. Kwa hivyo education is the equalizer. It makes us all equal. If we pass, go to the same, get the same education, curriculum is the same for all of us in CBC. Pengine inakuwa tofauti inapofundishwa vijijini na hapa Nairobi, depending on the availability of the materials. Lakini education is the same. And therefore, as we celebrate this fourth week of Lent, the Kenya we desire, a Kenya where children get education, basic and even higher level education. The parents, let us do our role in teaching our children about what they need to know. And education should be all inclusive, both academic or school education, religious education, moral and ethical education, because it will be of no need to have highly educated people with no morals. We must be able to teach our children that they must learn to grow morally, religiously upright, because we will have people who are academic giants but religious and moral dwarfs. Therefore, the parents, it is in your hands. Children are coming home now. They have been in the teachers for the last about 11 weeks. You are going to be there for only 3 weeks. What will you instill in them? Many a times you ask children, who is your role model? They will tell you Ronaldo, they will tell you John Cena, and all other people whom we see in TV. They never mention us as parents. What role are we doing when children whom we feed at the house do not see us as role models? Let us ask ourselves that question, because we have a duty to bring them. How can my child tell you that Ronaldo, whom he sees in your own TV, is their role model, even if you are not in TV? We must be the best example to our children. And children see, they don't hear. What we tell them, they barely listen, but what we do, if they see us making the sign of the cross before we eat, they will do it. But if children see us tukikanyaga tu ugali bila kuomba, wanajua kila siku ni kukanyaga ugali bila kuomba. And therefore, what we want our children to become must start by the good example that we show them. And therefore, on this day, when we start the fourth week of the Lenten season, let us be good educators by example. St. Francis of Assisi says, preach always, when necessary, use words. May your example Give this generation the